Mashoga zake wote kawakataa tangu alipompata mzee Ngonyani. Ana shoga hata mmoja hapo ninapokuambia.
Ni kweli. Hao wote ambao wamesoma nao huko Bagamoyo.
Hana hata mmoja na ambaye anaelewana naye mpaka leo au ana namba yake kwenye simu yake hamna.
Lakini huyu asili yake Bagamoyo kweli.
Asili yake Bagamoyo, na huyu tumekuwa wote Zinga na tumesoma Zinga, tumekula maembe sana.
Unaweza kuna mtu kanipa namba yake nikampigia
Mwanangu mmoja anaitwa Saumu na kugia namba yake.
Yuko wapi? Bagamoyo huko?
Yuko Zinga kule kule.
Ah, nipe namba yake. Niandikie namba yake. Eh bana, ananipa namba ya rafiki yake ambaye wamesoma wote, athibitishe, je, huyu anamjua amjui? Maana huyu anamkataa, huyu amjui. Je, watoto ni wake kweli au la? Tutajua hapa hapa ndani ya maabara ya mahusiano. Una wote
Yaani simjui, lakini nashangaa ananilazimisha nini nimjue mtu wakati ambaye simjui.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents, kutokea hapa maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Nipo na Mrs. Ngonyani, nipo na Amani msimamizi wa mzee Ngonyani au katika biashara za mzee Ngonyani, lakini nipo na ndugu yetu anaitwa Boni. Utamjua yeye ni nani baadaye, lakini sasa hivi nimuombe mama yetu Mrs. Ngonyani labda atuambie siku ile mara baada ya lile tukio nini kiliendelea kwenye maisha yake na maisha ya mzee Ngonyani. Najua wewe unatamani kujua na mimi pia natamani kujua. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama za nyumbani.
Nzuri tu, Mungu ni mwema.
Mimi na mtazamaji tunatamani kujua mara baada ya siku ile tukio lile kutokea, ile vurumai, mzee alipokimbia, nini kiliendelea mara baada ya hapo?
Mara baada pale tulivyotoka bwana hapa, kwa kweli mimi sikuweza kushughulika na chochote. Niliondoka tu nikaenda kwetu, na baba naye aliondoka akarudi nyumbani, na wale mabinti sikuweza tena kuwafuatilia kwa chochote. Niliachana nao wakaondoka, kila mtu akaenda kwake. Kwa hiyo baada ya pale mimi nilienda nyumbani nikaenda kukaa kwetu. Baada ya hapo sikuweza kushughulika na chochote, ila baadaye baba alinitafuta akasema tuongee hayo mambo tuyamalize, tujue tunafanyaje kifamilia. Lakini mimi kwa sababu sikuwa bado vizuri, ikabidi nikamwambia subiri kwanza, tutulie kwanza, mimi mpaka nikae vizuri, kwa sababu kwa kweli nilikuwa na hali mbaya, sababu nilivyotoka hapa pressure ilikuwa juu, niliumwa sana, nilikuwa vibaya. Lakini baada ya yeye kunitafuta nikamwambia basi tuache kwanza mpaka nikae sawa, nitakutafuta. Kwa hiyo kilichoendelea ndio hicho. Mimi niko kwetu mpaka sasa hivi, nipo kwetu Kitunda, nipo kwa wazazi wangu mpaka sasa hivi.
Vipi ndugu jamaa na marafiki mara baada ya kuona lile tukio wanasemaje?
Kwa upande wangu mimi ndugu alinilaumu sana kwamba kwa nini ulichukua hatua ya kwenda kwenye vyombo vya habari kueleza hayo mambo ya familia, ungeamaliza wewe kama wewe. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona imenipa nafuu kwanza, kwa sababu mimi nimepata kuyajua mambo mengi ambayo nisingeyajua. Ingekuwa tu kifamilia asingeweza kufunguka yale yote, na ingekuwa kifamilia nisingeweza kufuatilia wale mabinti mpaka nikawapata. Ila kwa msaada wa Amani pamoja na wewe pia, tukaenda nyumba hadi nyumba mpaka kuwapata wale mabinti. Ndio kitu ambacho kwa upande wangu mimi nimeona hakuna kosa lolote. Ila kwa familia wamelichukulia uzito hali ya juu sana kwamba umekosea kwenda kueleza hiyo habari ya familia kwenye vyombo vya habari, lakini kwa upande wangu imekaa vizuri, sikujutia. Na ndio maana kwenye swala la umenipigia simu kwamba tunahitaji kuonana, kuna jambo mama, tunaomba uje, kwa kweli imeniwia ngumu mpaka kusema nije, imeniwia ngumu sana, kwa sababu nilikuwa pia nawaza tena kwamba wakiniona tena watasemaje, lakini haikuwa na budi tena mimi niendelee kusema niweke mgomo. Nikasema nije nikusikilize, kwa sababu mara ya kwanza nimekutafuta mimi mwenyewe, lakini sasa hivi umeamua kunitafuta wewe, nikasema nije nikusikilize unasemaje. Kwa hiyo nimekuja.
Yaani wakati naitoa mic hapo, hilo ndo swali ambalo lilikuwa linafuata, nikuuliza kwamba mbona sasa nilivyokuomba jana kwamba naomba leo tukutane, kuna jambo ulikataa, yani kwamba hapana, sihitaji tena hayo mambo tena, ukanikatia na simu. Sasa nashukuru umenijibu vizuri, lakini una amani kwamba tuendelee na hili jambo?
Mimi nina amani kabisa, tuendelee, nijue ulichoniitia hapa.
Nilikuwa natamani kujua mawili matatu kwa ndugu yetu pale Amani ambaye siku ile nadhani kila mtu ni shahidi, tulishirikiana kwa hali na mali kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho. Hali yake kazini ipoje au kimaisha? Kwa sababu nakumbuka nilikutumia message, nilikuomba sana mama, naomba Amani aendelee kubaki kazini, na hata kama hatobaki kwenye kazi za mume wako, basi umtafutie kitu ili mradi familia yake endelee kupata riziki.
Natamani unijibu yeye na yeye pia nitamuuliza. Yaani hali yake sasa kikazi ipoje?
Kwa upande wa Amani, wakati tunatoka hapa hali yake ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ukumbuke kwamba alikuwa ameajiriwa na baba na yeye ndio aliokuja kuweka ubayana wa kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa upande wake. Lakini baada ya baba yeye kunitafuta mimi kutaka suluhu, nikamwambia kitu cha kwanza kabla hatujatafuta suluhu, nahitaji Amani arudi kazini, kwa sababu mimi mwenyewe najua kwamba Amani ndio alikuwa chachu ya hiki kitu mpaka tunajua kinachoendelea. Kwa hiyo Amani hakuna shida, na sisi mimi kwa upande wangu binafsi nimesikiliza ombi lako kwamba Amani arudi kazini. Amani nimemrudisha kazini na nimemsamehe kwa sababu ndo aliyosababisha mimi nijue kila kitu. Kwa hiyo Amani amerudi kazini, anaendelea na kazi kama kawaida. Nimemuombea msamaha, nikamwambia ili mambo yetu yaendelee na mimi nipate moyo wa kukusamehe haya mambo yanayoendelea, lazima tumsamehe kwanza Amani arudi kazini, then mimi na wewe mambo yataendelea baadaye, kwa sababu mimi sio rahisi tu kusema nikichukulia tu kitu cha poa nisamehe haraka. Kwa kweli ni kitu ambacho kwangu ni ngumu. Kwa hiyo Amani anaendelea na kazi, sasa hivi yuko kazini na yuko pamoja na mimi. Yeah.
Sasa vipi masuala mengine ya kwamba je, ulienda kupima afya na vitu kama hivyo, lakini kitu kingine, je, ulipata wasaa kuwasiliana na wale wake wenza, wanasemaje pia?
Mimi kusema ukweli kwenye swala la kwenda kupima afya nimeenda mimi kama mimi, kwa sababu baba amenipigia simu, sikutaka ile kuonana naye tena kwa wakati huu, ila tunawasiliana kwenye simu, ananipigia namwambia mimi kwa kweli hebu niache kidogo. Ametuma mpaka watu, katuma, yani kwa upande wa ndugu zake wamekuja mpaka ndugu zake, kaka zake wamekuja, kuna wajomba zake watatu wamenifuata kwamba hili jambo tuliongelee, lakini nimegoma kutokana na hali ninayojisikia. Ndugu zake wamenifuata. Kwa hiyo mimi kama mimi nilienda mwenyewe, nikaenda kucheki afya yangu iko vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo baada ya hapo sikuendelea tena na masuala yake yeye kama yeye. Kwa hiyo niliangalia mimi kama mimi niko vizuri basi. Kwa hiyo akatuma watu wengi sana wamekuja kufuatilia hili swala, ndugu zake wengi. Ila nimewaambia hili jambo hebu lichukulieni uzito. Ingekuwa labda ni wewe au ni nani, je, ungechukuaje? Kwa hali ya kawaida kiubinadamu ni jambo zito na si rahisi. Kwa hiyo kwa upande wa kusamehe mimi bado siko sawa katika moyo. Kwa hiyo naliangalia kwa upande mwingine. Lakini ndugu alikuja, ndugu amekuja na nimewaambia mimi nikishakaa sawa nitawataarifu nyinyi, tutaita kikao cha familia upande wa kwangu na upande wa kwao, tuwe sehemu moja ndio tulizungumzie hili swala.
Sawa. Kitu kingine nitaka nikuoji kwa upande wetu, nadhani unajua changamoto ambayo tuliipitia mimi na meneja wangu ambaye pia ni kameramani, meneja Selenge. Labda nani alikupa ile taarifa na ni kwa nini uliamua kutusaidia?
Mimi ile taarifa nilipata, unajua hivi vitu vimeenda mbali sana. Ukizingatia vyombo vya habari vinaruka, yani tumeonekana kwenye mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo nipigiwa simu kwa kweli na watu wengi. Alafu hii taarifa mimi niliipata kwa watu wa karibu kwamba bwana baba anataka kwenda kuwashtaki hawa watu nini, ashaenda kuwashtaki sijui. Sasa mimi ikabidi tu nimtafute. Sikuwa na jinsi kwa sababu mimi ndio niliwatafuta nyinyi. Sasa nikiacha tena muende mkachukuliwa hatua za kisheria inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nilimpigia simu nikamuomba sana, nikamwambia sio kwamba walinitafuta mimi. Mimi ndio nilikuwa na shida, niliwatafuta wao. Kwa hiyo naomba ukitaka hili jambo tulimalize, naomba uachane na hawa watu kabisa kuwatafuta. Naomba uachane na hawa watu kabisa kwenda kuwafungulia kesi. Naomba uachane na hawa watu kuwapeleka kwa shtaki. Kwa hiyo kwa hilo tulibishana sana, lakini mwisho wa siku alinisikiliza kwa sababu pia na yeye anahitaji msamaha kutoka kwangu. Kwa hiyo nikamwambia hivi, msamaha inatakiwa uanzie kwa wale watu ambao tuliwakosea, kwa sababu hata mimi pia kuwafuata nyinyi kuna mahali nilifanya muonekane wabaya. Kwa hiyo nikamwambia mimi nahitaji wale watu wasamehe kwanza wale. Kwa hiyo akanisikiliza hilo swala akaachana nalo, na ndio hilo ambalo sasa hivi anaendelea kunitafuta ili tuweze kuweka suluhu.
Nakushukuru sana mama kwa hilo, maana brother Amani inakuaje?
Safi.
Fresh?
Fresh kabisa.
Bana, kwa upande wako hali yako ipoje? Na mara baada ya yale yote haujihisi kama kuna mzigo umeutua?
Kwa sasa hivi najihisi kidogo niko fresh, lakini kwa baada ya kutoka pale ile siku mambo yalikuwa magumu.
Kivipi?
Yalikuwa magumu kwa sababu ndo kama hivyo, mabosi walikuwa tayari tofautiana, mama aliondoka kwake, mzee Ngonyani aliondoka kwake, mimi nikaenda kwa nyumbani. Usiku nilipokea message moja kali sana kutoka kwa mzee Ngonyani.
Da, pole sana.
Yeah, alitoa message moja kali sana kutoka kwanza alisimamisha kazi. Alitoa tu message bwana kwamba kuanzia leo sawa usinikone tena ofisini kwangu kutokana na kile ulichonifanyia. Wewe unajua mambo yangu mengi kama mwanaume, ilibidi usimame kama mwanaume. Kwa nini nitoe asili yangu kama mwanaume? Ilibidi usimame kama mwanaume. Alitoa message moja kali sana kwa nakuomba usiingie tena pale ofisini, mimi na wewe Tumemaliza, tutajua stahiki zako tuzilipe vipi. Ilikuwa hivyo, lakini asubuhi palipokucha na mimi nilituma message ya kumuelewesha na nini, kumuomba msamaha, kwa kama kawaida kibinadamu, lakini ilikuwa ngumu kuelewa. So mimi nilirudi upande kwa wa nani wa Mrs yani.
Mama.
Nikamwambia bwana, baba, mimi baba ametumia message ya kusimama kazi. Kwa hiyo hapa wanaponiona kutokana na ile ukweli niliouongea, mzee umempelekea kunisimamisha kazi. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi sijui maisha yangu yanaendaje. Alinipa pole, lakini alinihakikisha, kanambia, "Amani, mimi naomba nipe muda, nitalisimamia hilo, kuwa na amani." Sawa, eh? Nitaisimamia hilo. Kweli mpaka jioni yake akanambia, "Amani, kesho uende ofisini kuanzia kesho utaendelea na kazi kama kawaida. Ila naomba babako usimchukue na tofauti yoyote. Akija kazini tazungumza, nishazungumza naye kuhusu wewe kuendelea na kazi. Kwa hiyo kuanzia kesho utakuwa unaendelea na kazi kama kawaida." Ni ngumu kwa sababu mzee anakuja, tunaona kabisa tunasalimiana, tunafanyaje, lakini unaona kabisa moyoni ana kitu, sio vile yaani unamsalimia lakini sio yule mzee Ngonyani ambaye nimemzoea. Kwa hiyo ndo tupo hivyo tunaishi, lakini naamini kutakaa sawa kupitia mama amenisaidia sana kwa mpaka kurudi kazini. Yeah.
Sawa, vipi mtaani watu wanasemaje? Je, ulifanya jambo sahihi au ulikosea? Na wewe mwenyewe nafsi yako inakushuhudia vipi? Je, ulifanya jambo sahihi au ulikosea?
Kwa mimi mwenyewe binafsi naona kwa upande wangu kama katika kijamii nilikuwa sahihi kwa sababu nimeweza kumsaidia mama, nimeweza kusaidia familia yake, lakini pia nimeweza kwa sasa kunapoelekea hata ile matumizi ya pesa pale ofisini yatakuwa yanaenda sawa. Naona hata ofisi inaweza kurudi katika hali yake. Sasa hivi mzee Ngonyani sio rahisi kunielewa, sawa, lakini baadaye atakapona mwenyewe ofisi imetengamaa, imekaa vizuri, baadaye kichwa kitatulia, ataona kweli nilikuwa nakosea.
Sawa kaka. Lakini mambo yote fresh.
Mambo yamekaa sawa kabisa, Japokuwa watu mtaani wananipa tabu.
kabisa, Amani.
Kuna wengine ndio hivyo wanakuja, wengine wananipa pole, wanaambia, "Amani, pole sana, pole kwa waliopitia na ile," lakini kuna wengine wanakuja wananisema kama alivyosema mzee kwamba ilibidi kama mwanaume umtetee mwanaume mwenzio hivyo.
Ukaze. Samahani, mimi nilikuwa naomba tuone hiyo message ya mzee Ngonyani. Nimsomee na mtazamaji pale, ili mradi huu mrejesho uwe clear kabisa.
Sawa sawa.
E bana, nachukua simu ya Amani nikusomee message ya mzee Ngonyani mara baada ya yote yaliyotokea usiku wake, alimtumia huyu bwana message kadhaa za mikuala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakusomea live bila chenga. Ehe, mama yangu Mrs. Ngonyani nashukuru amefika kwa sababu mwanzoni alikataa kabisa. Anasema nianzie hapa juu huku au hizi kujua zihusiki?
Na hizo ni za kwake. Kuanzia hii hapa.
Ah, sawa.
Yeah.
Vipi, kwema? Naona sasa nafsi yako inafurahi mara baada ya kuniharibia. Yaani nilipokuwa nakojoa mimi, wewe umekunya. Kaka, hii message ulivyosoma ulijisikiaje?
Nilitetemeka brother, kidogo tetemeka, nilitetemeka.
Yaani nilipokuwa nakojoa mimi, wewe umekunya. Umejikuta mtoto wa mjini kuniharibia mipango yangu. Mimi ni wa mjini kitambo, mdogo wangu. Nikiamua kukukomoa ni dakika 0. Alafu mimi kila nachokifanya kipo kwenye mipango yangu. Nimeumbwa ili niburudike na sio kuteseka, na wanawake ndo starehe yangu. Sasa umeenda kupeleka habari kwa mke wangu, zimekusaidia nini? Tena ulivyokuwa mpumbavu, unaleta na vyombo vya habari na mnanirekodi na kutuma kwenye mitandao. Nimemfuatilia yule kijana, ana wafuatiliaji wengi, maana yake nitachafuka. Je, umefurahi? Sasa nikuhakikishie namna ambavyo mimi nafsi yangu inaumia na wewe ndo utaumia hivyo hivyo. Sitaki kukuona kazini kwangu wala ukileta shobo ya namna yoyote. Nikikuona nitakufanya kitu kibaya. Kila kitu pale nimetafuta kwa jasho langu na hakuna wa kukutetea katika hili. Hiyo message ikawekwa na nukta nyingi sana. Baada hapo akamwambia, naomba urudishe kila kitu ambacho kinahusika na ofisi, na kama una kitu chochote, either document au kitu chochote, kipeleke pale ofisini, mkabidhi Sara.
Ole wako ujifanye mjuaji, mdogo wangu nitakuzingua. Nazama ndichi niangalie nitarudije mjini. Alimaanishaje hapa? Nazama ndichi niangalie nitarudije mjini.
Yaani hapo alimaanisha kwamba sasa hivi na kashachafuka, kwamba anafikiria jinsi gani ya kufanya ili kujisafisha na maisha yaendelee kuwa vizuri.
Kwamba ashachafuka fulani, anaenda kujificha. Sasa kujisafisha ni kuwa mkweli. Tupole sana Amani kwa hayo yote.
Asante sana.
Lakini si Amani umeshakutana naye na kila mtu anaendelea na mishe zake.
Ya, sasa hivi mishe zinaendelea kama kawaida, ndio hivyo. Yaani ile nikawa sijua sio rahisi kuja arudi katika hali ya kawaida, sio rahisi, lakini tunaendelea kufanya kazi.
Vipi kuhusiana na wale wadada vimada wale wote wanne? Hakuna ambaye amekutafuta, na kama wamekutafuta wanasemaje?
I say ilikuwa kazi. Yaani kuna mmoja alikuja nyumbani kabisa. Alikuja nyumbani. Kaka nilichambwa.
Pole. Ai, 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 ai.
Kaka nilichambwa, nilichambwa, nilichambwa.
Pole sana.
Kasema yeye. Lakini ilibidi nimpole na kumuelewesha nini na nini na nini, mwisho wa siku unajua mtoto wa kike ukibishana naye unaweza ukajikuta unamtia makofi. Kwa hiyo aliongea sana akaondoka. Wale wengine walituma tu message za shit na nini, mwisho wa siku wakaamua kuniblock.
Da, pole sana.
Yeah, hivyo.
Da, pole sana.
Kwa hiyo nipitia kipindi kigumu bro.
Pole sana. E bana, hayo ndio yale ambayo yalitokea mara baada ya ile issue yote. Kwa upande wangu mimi kama unavyojua, likitokeaga zuri mimi natulia na muomba Mungu naendelea kuishi, likitokea baya natulia na muomba Mungu naendelea kuishi. Lakini mara baada ya ule mkasa wote nilitafutwa na watu mbalimbali wa kunipa pongezi. Nashukuru sana mashabiki zangu, watu wa Zanzibar, Dar es Salaam, watu wa Mwanza na mikoa mingi. Nilipokea simu nyingi sana za pongezi juu ya lile jambo, na wengine wakiita lile jambo kwamba lile jambo ni fungua mwaka. Lakini kipekee nilipokea simu ya kakaangu hapa, alinipigia, anaitwa Boni. Yeye ametokea mkoani Lindi katika wilaya ya Kilwa, sehemu fulani ambayo inatambulika kama Nanjilinji. Nanjilinji. Ehe, na yule mama ndio lilofanya nikuite huyu ndugu yetu, kama nilivyosema anaitwa Boni. Yeye ametokea kule mkoa wa Lindi kwenye wilaya ya Kilwa, kuna sehemu inaitwa Nanjilinji. Sasa natamani nimpe nafasi ye mwenyewe ajitambulishe, lakini atuambie kuna nini. Kuna kitu mimi amenielezea kimeniingia kichwani kimetoka, kimeniingia kichwani kimetoka. Na ndio maana nikakwamba mama yangu, naomba uje maabara ya mahusiano, mbona kama hili jambo bado zito. Kwa hiyo naomba tumsikilize huyu ndugu yetu, ana jambo la kuongea na wewe mama yangu. Ehe, wala usiamaki, wala usione kama sasa hivi ndio unaenda tena kudhalilika na vitu kama hivyo, hapana. Msikilize huyu brother, kuna kitu ameongea, kwa pamoja tushirikiane kutafuta kweli, tuone sasa je kina make sense au la. Sasa nilikuwa naomba msaidie Mike Amani. Samahani mtazamaji bana, mic ni chache, mic ni chache. Kama unaiminya hapo hivi. Naomba na iko hamna shida. Sawa. Kaka, huyu hapa ndo Mrs.
Ndio.
Ngonyani ambaye ulimuona kwenye ile video. Na ukasema unatamani kuonana naye, nikiwemo na mimi, kuna jambo tuambie. Kwa hiyo nikukaribishe ili uweze kutuambia hicho ambacho umesema unacho kikubwa.
Sawa sawa. Kwa majina kwanza mama hapo nijitambulishe. Kwa majina anaitwa Boniface kama alivyosema huyu Boniface Martin ni mzaliwa wa Bagamoyo. Yes. Katika pita pita zangu za kimtandao mimi bwana, kuna video ambayo ni content ya huyu bwana hapa. Niliiona na nikaifuatilia vizuri sana, lakini katika kufuatilia ile issue ya kesi yenu, si ndivyo? Nikasema katika kesi ya mzee Ngonyani na wale wadada wawili, kuna yule anti ambaye ni mjamzito na kuna yule mwingine ambaye ana watoto wawili na mzee Ngonyani inavyosemekana na nilivyoona, si ndio? Nikakaa nikasema huyu mmoja mimi mbona kama namfahamu, ambaye ni yule mwenye watoto wawili. Namfahamu vizuri sana, na nikajaribu kufuatilia, nikajaribu kuirudia sana ile content ili kuihakikisha ili nijue kwamba ninachokifikiria ni kweli au ninachokizania ni kweli. Nikapata wazo la kumpigia jamaa hapa, nikamuelezea, yeye akataka kujua kiundani zaidi. Ikabidi mimi nimuelezee, nikamwambia huyo binti mimi namjua na alikuwa ni mpenzi wangu ambaye ni mwenye watoto wawili na anaitwa Leila. Nimetoka naye mbali sana yule binti. Nimetoka naye mbali sana. Labda nizungumzie kuhusu mahusiano yetu mimi na yeye tulipotoka ni wapi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.